Hali gani? Bila shaka uko sawa mara baada ya kutazama Mshike Mshike Viwanjani, na sasa unakuja kwenye joto la watani wa jadi. Hapa tunakutana na mashabiki wa timu kongwe mbili zilizoanza miaka hiyo kabla harakati za uhuru. Najua harakati za uhuru zilianza miaka ya 50 kuanza kwa TAA, TA, TANU na mpaka sasa nchi ikiwa bado iko huru, lakini miaka hiyo kabla ya hapo, kuanzia miaka 1930 huko ndipo zilianzishwa klabu kongwe Tanzania, Simba pamoja na Yanga, ikipishana mwaka mmoja mmoja kwa kila mmoja. Na hapa kuelekea tarehe 4 mwaka 2020, 2020 nasema hivyo au 2020, tarehe 4 Januari ndio kipute chenyewe kitapigwa pale uwanja wa Taifa jijini Dar es Salaam, na tayari joto lile limeanza kupata au limeanza, kila mtu anazungumza anachozungumza, huyu anazungumza hiki, huyu anazungumza kile, lakini mashabiki wenyewe haswa wenye timu zao wanazipenda kutoka moyoni, wao wanasemaje? Nikukaribishe sana, mimi ni Pasco Kabombe, niko hapa na mashabiki wa Simba na Yanga. Mambo vipi jamani?
Safi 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 safi.
Safi, vipi?
Mambo yako sawa?
Freshi.
Mko vizuri?
Sawa kabisa.
Sana.
Sasa
Tuko poa.
Kabisa.
nyinyi mtakuwa mnazungumza na mimi, tukizungumza mnazungumza na mimi, mnaniangalia mimi, ama kamera achaneni nayo haya.
Sawa.
Bwana Method Chengu, wewe unatokea tawi gani?
Naam, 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 naam. Mimi natokea tawi la Mwembechai.
Mwembechai.
Yeah.
Na group lenu lile la kule mnaweka matambara kule mnaitwa
Lile linaitwa grupu la wakali wa VIP B.
Wakali wa VIP B. Bana, mwenzako akakutosa leo uko peke yako, wenzako wako wawili utawamudu?
Mimi naamudu jeshi la mtu mmoja. Yaani ukiona mtu anatoka wakali wa VIP B, ujue bana huyo sio mtu wa mchezo. Hata akienda peke yake wananiamini, wanajua tu nitaua.
Nimeanza na wewe makusudi kwa sababu uko peke yako, nione kama kweli unaweza kujiamini. Jennifer Juma, mambo vipi?
Poa.
Uko vizuri?
Niko fresh.
Siku hizi kumekuwa na mwamko sana wa dada kuingia uwanjani. Nini kimetokea? Miaka ya nyuma Yanga walikuwa wanajaa wengi kuliko nyie, mlikuwa mna hofu ya kufungwa. Sasa hivi kikosi chenu ndio kimewapa jeuri.
Amna, unajua miaka ya nyuma labda tulikuwa hatujachipukia. Sasa hivi yani tunavyoona tunakuwa na damu inazidi kuchemka.
Kipindi kile ukimuona Jessica Manji, Jessica Viporo anashangilia alafu wewe ni Simba, ulikuwa unajisikiaje?
Nilikuwa najisikia furahi sana. Naona kipindi hicho nilikuwa bado niko kijijini. Nimekuja mjini nikasema sitabaki nyuma na mimi. Maana nilikuwa naielewa sana timu ya Simba.
Basi karibu mjini. Bwana Abdillah Ngasa, mambo vipi bwana?
Naam. Alhamdulillah.
Ngasa, watu wa kanda ya Ziwa hawa.
Watu wa Shinyanga, Mwanza. Yeah.
Lakini wewe uko Dar es Salaam.
Huko kote tupo. Wengine wako Dar, wengine wako huko mkoani.
Wewe uko Simba tawi gani?
Simba Sports Club Online Fans.
Online fans.
Yeah.
Sasa ina maana hiyo ni nchi nzima sasa hiyo.
Hiyo nchi nzima hiyo.
Ila makao makuu
Hapa Dar es Salaam.
ndo kuna admin mwenyewe yake mwana ku remove.
Ukileta vitu ambavyo vinaenda tofauti na sheria za grupu, kuna yapumzishwa masaa 24. Tukiona umezidi kosa kubwa basi tunakuremove moja kwa moja.
Tuanzie hapo kwako Bwana Abdillah Ngasa. Kumekuwa na mtindo fulani hivi wa magrupu ya WhatsApp ya hizi timu za Simba na Yanga. Unakuta kama Yanga hivi wanatoa link, wanakuambia bwana twendeni tukawatibue tibue kule. Kuna jina nalitumia mimi sitaki kulitumia. Twende tukawatibue wale.
Yaani wanatoka
Watu wanaingia kwa wana join kwa kutumia ile link, wanakuja wanavuruga huko mpaka mnasusia grupu. Ulisha kutokea au nyie? Maana nyie ndio watu online sasa, online fans.
Sisi kwenye grupu letu hicho kitu hakuna, kwa sababu mpaka tunakuadi wewe unaingia mle, tayari tumeshajiridhisha vya kutosha kwamba huyu ni mwenzetu. Kwa kuwa mfano mimi nakuleta wewe, na maana mimi wewe nakufahamu vizuri, ndio nakuingiza pale kwenye group, tofauti na kule nyuma. Yaani mtu anaingia tu kwenye mtandao, group hili unajiunga na Simba, basi hata mtu wa Yanga anadumbukia. Alafu pia vile vile mimi sioni kama ni kitu kizuri. Mimi Simba naingia kwenye group la Yanga ili nisaidie nini? Kwa sababu kwanza
Haijawahi kutokea group lolote ambalo wewe upo la Simba akaingia mtu wa Yanga mkamshtukia?
Mimi bwana na magrupu zaidi ya 4 sijawahi kuona hicho kitu. Sijawahi kabisa. Nakisikiaga kwenye magrupu yaliyopita mimi. Sijawahi kuona.
Method, wewe kwenye group lolote hajawahi akatokea mtu mkamshtukia bwana, mbona kama Simba huyo hatumuelewelewe?
Mi nashukuru Mungu kwenye magrupu yetu ya hajaingia mtu wa aina hiyo, kwa sababu admin yuko makini sana. Hawezi akamwadi mtu ambaye amuelewi. Lazima kwanza ajiridhishe huyu ni Yanga, ni Yanga. Lakini vile vile nipo kwenye magrupu mengine ambayo ya Simba na Yanga labda kwa mchanganyiko wote tupo. Sasa mle ndo kuchafuana kupo. Yaani siku ukipoteza mchezo mle hauwezi kuwasha, huwezi kuingia.
Unatamani left.
Huwezi. Lakini
Naambiwa mliwapa tabu sana watu wa Simba mechi yao na Mwadui. Mpaka Wengine wakatoka kwenye grupu moja la watani wa Simba na Yanga. Ndio hilo grupu lenu?
Hapa umo simo. Yeah, sipo kwenye hilo grupu.
Ila mnasumbua.
Lazima tuwasumbue kwa sababu mtu kama mbovu lazima asumbuliwe ili naye ainuke.
Yaani hapo mbovu unamaanisha nani sasa?
Ni Simba na mashabiki wake.
Yaani Simba na mashabiki wao.
Timu ya Simba pamoja na mashabiki wao pia.
Eti Jennifer, Simba na mashabiki wabovu wa Simba.
Wote ni wabovu.
Hapana, hilo wanaongea yeye. Hilo wanaongea yeye. Hata hilo tukio nipo kwenye magrupu mengi ukiachana na Simba Online France. Pia wapo ambao wanaingia Yanga. Lakini kuna kipindi watafika wanatukuta wana left wenyewe. Yaani ile amshamsha unayokuwa unaileta unakuta wana left wenyewe. Kwa sababu unajua kabisa kuna zile chatting unaona kabisa, unaona huyu jinsi anavyochat yuko tofauti kabisa na sisi. Kwa hiyo kabla haja left tunaweza tukamremove au kukuta tunaongeza kupalilia makaa zaidi, anakuta anachukia na left mwenyewe.
Tarehe 4 wewe unaona Simba anashinda au mpira dakika 90?
Mimi naweza kusema mpira dakika 90, lakini moja kwa moja anasema Simba anashinda.
Kwa vyote viwili.
Kwa yani ukiachilia mpira dakika 90 Simba anashinda. Yani yuko wazi, yeye anajulikana.
Kinachokupa jeuri?
Kinachonipa jeuri kwamba naiamini timu yangu. Naamini wachezaji pia, namwamini pia kocha mpya aliyopo. Kwa hiyo moja kwa moja siongelei upande, siwezi kusema upande wa Yanga sana, naongelea upande ambao mimi nipo. Moja kwa moja tunashinda.
Ndio huo huo.
Hiyo iliko wazi, tunashinda.
Bana wanashinda eti wanashinda goli ngapi au ukubali?
Kushinda hawawezi. Unajua sisi mashabiki wa Yanga ni watu ambao tunajua mpira. Vile vile sisi ndo tunajua mpira, afu tuna uheshimu mchezo wa mpira wa miguu.
Yaani Simba sasa wajui au?
Mashabiki wa Yanga naweza nikasema ndo timu pekee yenye mashabiki wanaojua mpira wa miguu pekee.
Mashabiki pekee. Yaani wao wengine hawamo.
Yani wengine hawana nidhamu na mpira wa miguu na huu mchezo. Kisema ule ukweli, nina vigezo vyangu nitaviongea hapo baadaye, lakini Yanga ndo timu pekee inaoujua mchezo wa mpira wa miguu na ndio timu yenye mashabiki wanaoheshimu mchezo wa mpira wa miguu kuliko timu yoyote katika taifa hili la Tanzania.
Wewe huyo.
Mimi naongea na vigezo vyangu.
Kwa hiyo mnashinda, utatutajia vigezo kwanza. Hebu tuambie mnashinda au mpira dakika 90?
Sawa. Kutokana na heshima tulionayo, mimi naongea Yanga tunashinda. Kama ningeona hatushindi, ningeongea mpira dakika 90, sijiamini kama wanavyoongea wenyewe kwamba oh, mpira dakika 90, lakini sisi Yanga tunajua tunashinda. Tunashinda.
Bwana Ngasa, nyinyi bwana mpira hamuelewi, hamuheshimu.
Naam.
Kwa nini?
Unajua nikwambie kitu kimoja.
Na.
Watu wa Yanga wazuri sana propaganda nje ya uwanja. Lakini ndani ya uwanja Yanga hamna kitu. Mfano mdogo tu, walicheza mechi iliyopita Sokoine Mbeya. Wakasema wameshindwa kucheza mpira kwa sababu uwanja umejaa maji. Leo muda mfupi tunatoka kuangalia game yao hapa, uwanja hauna maji. Nadhani umeona kilichotokea. Kwa Yanga mpira wao ni nje ya uwanja, maneno. Mtu yote anajua mpira sasa hivi kwa Tanzania hii, sio Tanzania, East Africa, ukiweka kikosi cha Simba pale kilipo, yani mtu anaongea tu Simba tunawafunga, anaongea tu, lakini mimi naambia Yanga wanaenda kupunguza magoli. Yaani mimi nafikiria kumpiga Yanga kuanzia 3 kwenda juu.
Do.
Yeye sasa apangue pangue pale. Kwa sababu hebu niambie, na kiungo kama Chama, na Mkude, na Mzamiru.
Zipungue pungue. Na.
Hapa na striker wangu Meddie Kagere, na Miraji, na Ajibu yupo nje, na Dilunga.
Ndio.
Yanga ana beki gani wa kuzuia hao watu?
Bwana beki hamna nyie Yanga.
Narudi pale pale kwenye heshima ya huu mchezo. Yanga namfunga goli 4, si chini ya goli 4. Haya, ndo maneno aliongelewa, niliwasikia aliongea.
Yanga anamfunga nani sasa?
Yanga namfunga sio chini ya goli 4.
Unamnukuu huyu bwana.
Hayo maneno yanaongelewa. Tayari unakwenda uwanjani na matokeo yako goli 4. Ndio ile dakika ya 70 Molinga anafanya vitu vyake, tunaanza kuona mambo mengine yasiyohusiana na mpira kabisa.
Na viti vimefanya, unasema na viti?
Sijaongea masuala ya viti, nitaongea baadaye, lakini mimi nimeongea, wewe umejua kitu kitakachotokea.
Lakini kwenye viti wao ndo walianza na Azam, kama unakumbuka.
Kwa mkaiga.
Hatukuiga. Unajua, ngoja nikwambie, kuna kitu fulani Unajua shabiki wa Simba na Yanga kiukweli, washabiki wa timu zote mbili kidogo kuna ustaarabu fulani wanakuwaga hawana. Kwa sababu refa akishaamua ameamua. Kwa hiyo hata ukivunja viti, ukifanyaje, ukienda sio msubiri mrushie mawe, kashaamua. Lakini hebu angalia, kwa sababu Simba sasa hivi uzuri wake tuna uongozi mzuri ambao mara kwa mara wanajaribu kuelimisha mashabiki wao. Kwa hivi vitu sasa hivi havipo. Hata ukiangalia sasa hivi mimi ninachokueleza, miaka 4 nyuma Yanga anafanya vizuri, Simba pamoja na Bolonga uwanjani tulikuwa tunakwenda hadi majukwani tunajaa. Leo hii waangalie Yanga alikopo Iringa, Yanga ndio wanavyoendaga kushangilia timu yao vile. Yaani washakata tamaa na timu. Na hiyo yote uongo wa viongozi wao. Wanakwambia leo tumemalizana na wachezaji wote, wanapiga makofi. Kesho nasikia Mrisho Ngasa anadai, si Kabwili anadai. Yaani Yanga ndio wangu ni watu wa propaganda. Walituambia na mazungumzo na Aussems. Wiki ya pili sijui mazungumzo hayajaisha. Wengine walituambia yupo Kempinski. Sasa sijui Kempinski wamemlipia kwa muda gani? Ikiwa mchezaji anadai milioni 20 hajalipwa. Leo utakuwa na milioni 30 ya kumlipa Aussems. Milioni 30 ya kumlipa Aussems, umpangie hoteli nzuri, umpe usafiri wa kutembelea. Alafu anajaribu kumfananisha bilionea na mjasiriamali.
Do.
Vitu vile tofauti. Maana unapoongelea bilionea unaongelea dunia. Mjasiriamali unaweza kumkuta Kariakoo tu pale mchuuzi anauza nyanya na nini, vitunguu.
Bwana mjasiriamali vipi? Umekubali kwamba nyinyi mnataka kujifananisha na bilionea?
Na unajua mtu anapotaka kuongea mwache aongee. Na lazima mheshimu anapoongea. Ila mwisho wa siku anakuja kuona yeye alichoongea sio. Umeona eh? Yeye kaongea mjasiriamali, lakini kuna kitu nilimsikia kaongea awali kwamba Yanga sijui wamecheza Mbeya, wamefanyaje? Unaweza kurudia ulivyoongea?
Mmesema mmeshindwa kucheza mpira Mbeya, uwanja mbovu umejaa maji.
Uwanja mbovu.
Sawa.
Yanga leo wamepata uwanja mzuri ambao una maji. Lakini hatujaona mpira waliocheza zaidi ya kipindi cha pili wote kukaa nyuma.
Samora.
Na ndio maana narudi pale pale, leo mimi nitakushika kwenye nidhamu. Kwa sababu sisi tunaujua mpira, sisi tunauheshimu mpira, na ndio maana sisi leo tulikuwa tunatafuta pointi 3 muhimu. Tumetangulia tumepata bao moja. Kwa nini tutumie nguvu kubwa na wakati tuna goli tayari tunalo? Tuko ugenini.
Kwa hiyo ulikuwa ni mpango.
Mpango tupate pointi 3. Tumefanikiwa. Sasa wewe ambao ulikuwa unataka kuangalia mpira Yanga wacheze vipi, wewe ndio ushafeli sasa. Na ndio maana tarehe 4 tunaingia na mpango wa kusaka pointi 3. Sisi hawa tuangalie kama sisi Simba timu kubwa. Sisi tunachukulia wewe ni timu ya kawaida. Yaani wewe na Tanzania Prisons ni sawa. Kwa sababu nataka nikwambie, Tanzania Prisons walikuwa hawajapoteza mchezo hadi siku ya leo. Lakini wameingia na plani kubwa kuliko za kwako wewe Simba, unajiita Simba yeye. Lakini sisi tumemchezesha kimoja tu.
Kwa hiyo sio, anajiita tu.
Hatujatumia nguvu kubwa, tumetumia akili, tumetumia maarifa.
Bwana Abdullahi, mcheza Simba walicheza na Prisons hapa Dar, kutoka sare.
Naam. Yeah, bila bila.
Yanga wameenda kucheza ugenini wameshinda. Unasemaje kwamba kama wamebutua butua?
Unajua mpira una standard zake. Ndio maana zipo timu zinafanya vizuri zinashinda, lakini bado labda bodi ya timu inaona kocha hapana, si bado hatujakuwa na timu nzuri. Kwa ushindi huu hapana, lazima timu itengeneze nafasi, timu icheze mpira wa kuonekana, timu ifunge magoli hasa inaonekana magoli ya kutengenezwa kutafutwa. Hicho kitu Yanga hakuna. Buba tu umerushwa umegongana gongana goli. Hebu niambie ile goli unaweza kusema la kutengeneza kweli la mipango? Magoli ya mipango juzi simuona shamba la bibi pale. Shomari kaenda huku, mabeki ameingia ndani, kaipress huku, hata kagusa kitu kile kule, kipa anapisha. Yale ndo magoli ya kisasa ambao unasema kweli hao wanafundishwa na kocha. Mimi nakwambia ukweli, Yanga wanaongea. Hata nyinyi mnaoangalia mpira mnajua kwamba bwana Simba sasa hivi ni timu bora. Hata wachambuzi waliotoka hapo wameongea hicho kitu. Yaani ndio mpira dakika 90 una matokeo matatu. Lakini unapokuwa na timu nzuri una asilimia 90 au 95 kupata ushindi kutegemea na yule unayecheza naye. Ile kufungwa inatokea, ni matokeo ya mpira, lakini hata mtoto wako unapomsomesha unaangalia matokeo yake unasema, ah, mwanangu hapa kwenye mtihani wa form 4 hapa anapata 1, kakosa sana tu. Lakini kuna mtoto anaona hapa akipata hata hiyo 4 nashukuru Mungu. Umeona sasa ndo jamaa zetu hao.
Bwana, kabla hujajibu Jennifer, Ukiambiwa uchukue wachezaji watatu tu wa Yanga waje wajazejezee kikosi cha Simba, watatu, unamchukua nani na nani?
Kidogo. Yaani ambaye kidogo sasa hivi namuona yani Shibomana.
Sio Shibomana.
Yaani huyo kwanza, yani kidogo ndo naona sasa hivi kwenye mechi mbili nimemwangalia kidogo yuko moto, yani huyo ndo anaibeba. Achana huyu mtu anaitwa Molinga. Njoo kwa Shibomana kidogo anasaidiana na Ngasa yani. Naona wako vizuri.
Au.
Yaani hao ndo wako vizuri.
Kwenye kikosi ambacho tarehe 4 kinashuka dimbani, wewe cha Simba sasa timu yako, wachezaji gani hutaki wakose hiyo mechi?
Yaani ukiniambia kikosi cha Simba unatamani hata waingie wote kwa sababu wote ni wazuri. Yaani unatamani tu wenyewe ingieni tu wote.
Kwa hata kwanza hao hao tu.
Wote. Kwanza nitamani sana John Bocco awepo.
Boko awepo.
Nimemiss sana nyumbani.
Umemisi kumbe.
Yaani nimemiss mautundu yake.
Yaani uwepo wake.
Nimemiss mautundu yake yani.
Okay.
Mimi siko kama mwenzangu, maana mwenzangu anasema mashabiki tunaujua mpira.
Hayo yamesema.
Nakumbuka kama mashabiki hawaingii uwanjani, wanaingia wachezaji mle.
Ndio.
Akiwepo Bocco, Miraji Asmani. Kuna Mbrazili mmoja yeye sitakagi akose, Santos. Santos awepo, Meddie Kagere awepo, Shabalala. Yaani unajisikia raha tu kuwataja, yani kwa sababu wanajua. Yaani unajua unajisikia raha kuwataja. Asikose Kahata bana. Yule mtu namuelewa sana yani, yule ni fundi yani, fundi wa mpira.
Fundi.
Yaani Kahata mmoja unamchukua Shibomana, unamchukua nani Shishimbi, unaunganisha pale. Yaani Kahata mmoja yani.
Ndo anatokea mtu mmoja.
Jinsi anavyojua kusakata rumba, yani unaunganisha pale. Anatokea mtu huyu mmoja. Na Beno Kakolanya nampenda naye pia awepo. Awe kipa.
Beno.
Beno.
Haya, Beno bwana mpigwa chapua hapa kama vipi aanze yeye. Bwana Method,
Yeah.
uliona hawa mashabiki wa Simba kwa kauli yako mwanzoni kwamba wenyewe hawaheshimu mchezo, hawajui mchezo nani, na ukasema una vigezo.
Yeah.
Hebu tupe hivyo vigezo ili nijue kweli hawa hawana.
Unajua kwanza pale timu yako inapokuwa imepoteza mchezo ni lazima ujue kabisa kwamba hii ni sehemu ya mchezo wa huu mchezo wa mpira wa miguu. Sasa sisi watu wa Yanga hicho kitu tunacho. Mashabiki wa Yanga hicho kitu tunacho.
Sio kama mzoea kufungwa.
Hapana. Tulipoteza mchezo tukafungwa goli 5 na Simba.
Ndio.
Sawa? Tulikubali au kusikia mtu kafanya nini wala kafanya, tuliondoka kimya kimya kwa sababu tunajua huu ni mchezo. Pia tulitoka 3-3.
Ndio Steve Yanga alilia ile.
Kulia
Ya, alilia sana.
Nakuzimia kabisa.
ni moja kati ya nidhamu na yenyewe.
Na la.
Nakuzimia.
Yaani ukilia na maana umekubali au pambane, wewe tayari ushakubali. Mimi nishapoteza basi. Najipanga tena. Kwa hiyo machozi yanapunguza machungu. Inauma lakini lazima uwe na kifua kwa sababu si unaujua mchezo.
Bwana subiria vigezo.
Haya, kigezo cha pili ambacho sisi mashabiki wa Yanga tunajikubali ni pale tunapokuwa uwanjani, tunashangilia mwanzo mwisho. Sisi naweza nikasema ndo tunaongoza kwa kushangilia kuliko timu yoyote. Ushaona eh? Lakini hao wenzetu pale matokeo yanapokuwa sio, wamesema hapa tunaenda kuwapiga Yanga 4. Lakini mambo yakishakuwa si mambo, tayari utakuta viti vinangolewa, viti vinarushwa. Hiyo sio nidhamu kabisa mchezo. Yanga tuitangulia goli 3 dhidi ya Simba, zikarudi. Wao kusikia chochote kwamba kiti kimeondoka kimeenda wapi? Lakini wao walicheza na Kagera Sugar, viti vyote vimeng'olewa. Vyote. Kagera Sugar. Yanga imecheza na KMC dakika za mwisho kabisa, penalti kama waliopata Kagera kipindi kile ule mwaka, sikumbuki mwaka. Tumekubali poa. 1-1, mchezo umemalizika, hakuna mtu along'oa kiti. Kwa hiyo sasa kuelekea mchezo wa tarehe 4, ningependa kushauri jeshi la ulinzi litakalo kuwepo kulinda siku hiyo uwanjani hiyo mechi, waongeze yale magari ya maji ya kuwashawasha
Yakae wapi sasa?
yawe tayari, kwa sababu kinachotokea kila mtu anajua.
Kwamba
Ana roho ngumu.
Simba lazima akae tarehe 4.
Ana roho ngumu sana.
Sana.
Tarehe 4 Simba lazima akae. Na akisha kaa uwanja ule utageuka kuwa sijui nini, sijui niongele, yaani nashindwa hata kupata picha utakuwaje.
Kwa sababu viti vyote vya upande kuanzia huu wanapokaa Simba hivi vitaondoka. Lakini mimi nataka niwaambie kitu kimoja na niwashauri, ushauri ni bure, unaweza ukachukua au ukauacha.
Ndio.
Ule uwanja sio wa Yanga, ule uwanja sio wa Molinga. Ushaona eh? Ule ni uwanja wa taifa.
Ndio.
Tunapozungumzia taifa na nyinyi pia. Kwa hiyo mnapokwenda kuharibu ule uwanja, mnakuwa mjekomoa Yanga.
Yaani unaona tayari kabisa wanaenda kuharibu.
Ule uwanja si tupo. Haya maneno yakumbuke ndugu yangu.
Kwani anasahau Yanga na Azam aling'oa viti.
Haya maneno yakumbuke nayoongea. Naongea leo.
Wakamkimbiza na refa hivi. Yule nani anaitwa nani yule refa yule?
Kongo.
Zile Mkongo alikimbizwa hivi kama mwizi.
Sijamaliza, naona unaogopa, unajua nakuelekea.
Aha, twende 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 baba.
Unaniogopa.
Endelea bana.
Nisikize maneno yangu nayoongea leo hapa.
Sije ukalia.
Hii tarehe.
Yeah.
Alafu utakuja tena kunisikiliza tarehe 5 au tarehe 4 mida saa 1.
Baada ya mechi.
Rudia nilichokuwa nakiongea. Ule uwanja wasipoweka ulinzi, wakilegeza ulinzi, wakichukulia kama kawaida, hawa sio watu wa kawaida. Wamefunga nati, wameongeza, lakini zile nati kwa mashabiki wa mnyama hazitatosha.
Nashukuru.
Hazitafanya kitu chochote kwa sababu hao wanaweza kung'oa hata viti vya chuma.
Nashukuru sana.
Maana hilo goli ni la uchungu sana. Tayari nafungwa na Molinga, mtu asompenda. Assist anapiga Niyonzima. Pasi ya mwisho. Yeah.
Mwanangu hadi assist.
Kama kuna mmoja anabisha aongee, asikike.
Wana
Bana, nataka sasa niulize moja moja maana nilikuwa naorodhesha.
aya.
Maana hizi bana ni kama tuhuma kidogo. Nyie hamwezi kuvumilia matokeo, mkifungwa hamtaki. Tuanzie hapo.
Sisi hakuna watu wanaovumilia matokeo kama sisi Simba. Sisi miaka yote tukidraw tukifungwa na Yanga huwezi kusikia tunafukuza mchezaji. Batezi Ali Mustafa goli 3-3 pale. Baada ya goli kuli hakudaka Yanga mpaka anaondoka. Namkumbusha huyu kasahau. Mimi ni swaiba wangu yule bwana. Kuna mechi Batezi tena alifungwa goli 1 na Emmanuel Okwi. Baada ya ile goli akakaa sana benchi. Toke huko. Tunakuja golikipa mwingine huyu wa Yanga, nani huyu? Dida. Anapigwa mbili pale na Mavugo na Kichuya. Ndio sababu kubwa iliyofanya mpaka Dida aondoke Yanga. Hawana uvumilivu hao. Sisi tumefungwa mechi ngapi? Tumefungwa tukiwa na kina Juko pale, tukiwa na kina Yanga anatupiga mbili, mechi ya kwanza 2-2, mechi ya pili 2-2. Ulisikia Simba kuna mchezaji hajacheza mechi zinazofuata? Sisi tuna uvumilivu, sisi tunajua mpira bwana. Mpira ni dakika 90, tumefungwa tunaondoka. Vipo vitu ambavyo wewe unavizungumza haviko Simba tu, hata Yanga vipo. Mimi na mifano. Labda kipindi cha nyuma nimkumbushe, labda alikuwa hajawahi kwenda uwanjani. Kagame Cup pale, uwanja huu mpya tunaozungumzia huu wa Benjamin Mkapa, walipigwa hawa na polisi Uganda.
Ndio.
Wakatoka, walivunja viti hao, akumbuki hiyo. Tukatoka hapo, tukaja na Azam, Israeli Mkongo alikimbizwa kama mwizi uwanjani. Msajigwa, kuna yule center forward yule Mnyakyusa sijui anaitwa nani, simkumbuki.
Mwasika.
Mwasika, walimkimbiza yule kama mwizi. Yanga leo anakuambia wana adabu na mpira ipi? Anamtaja Niyonzima hapa leo. Niyonzima huyo anamtaja kavalishwa jezi tu ya Yanga kule, hata mkataba hajasaini. Au muulize na ushahidi Niyonzima amesaini mkataba? Walituambia wana mazungumzo na Usemu anaenda Yanga, mpaka leo mazungumzo hayajaisha. Kwa hiyo hawa ni watu wa porojo tu. Wakasema wanaenda kumchukua yule winga South Africa. Matokeo yake baada ya kuona dalili za kumpata zinaisha, Bumbuli juzi anazungumza kwenye vituo vya redio, wao tumempata Niyonzima yule, tumeona ana haja naye. Kweli mtu kama yule Luis unaweza kusema una haja naye? Hebu nitajie pale Yanga mchezaji mwenye kiwango cha yule jamaa, yule Luis, useme una haja naye. Huyo Niyonzima huyo wanaomzungumzia anatoka Yanga anaenda Simba, amechoma jezi yake namba 8 klabuni. Simba kuna mchezaji aliyewahi kutoka Simba kwenda Yanga akachomewa hata jezi. Asumani China miaka ya 90 na ilisemekana tu kasaini Simba, walimfuata mpaka kwake na mapanga. Kwa nini umesaini Simba? Acha Asumani China. Marehemu Isa Asumani alishafuatwa na washabiki wa Yanga mpaka nyumbani.
Mgaya.
Tunasikia umesaini Simba. Kwa hiyo sisi ndio tuna nidhamu ya mpira. Mchezaji kutoka huku kwenda kule kawaida, tulikaa na ajibu. Kaambia bwana mkataba huu hapa saini, akasema akaenda Yanga. Manara kama unakumbuka kama vyombo vya habari, sio tumekaa naye, amekataa amesema nenda Yanga, tunamtakia maisha mema. Ajibu kaenda Yanga, kamaliza karudi Simba, wanamtukana.
Sasa mbona nyinyi alikuja kwenu sisi tukanyamaza? Leo karudi kwetu inakuwaje? Yaani hawa mzuri akiwa kwao, akitoka kwao basi sio mzuri.
Sawa, kabla sijaenda kwenye swala la kushangilia kwa mwanadada pale, nikumbushe tu Batezi alidaka baada ile 3-3, alidaka mechi ya 2015 2-0 wanashinda Yanga, goli la alifunga nani yule bwana ametoka Mgambo Shooting.
Ile msimu mwingine hizo mechi nazikumbuka.
Marini Bosungu.
Ngoja nikwambie hizo mechi zilikuwa hivi.
Akaja akadaka mechi anafungwa na kichwa kona.
Ngoja sasa, mechi ya goli 3-3 ni msimu mwingine. Hiyo unasema sisi tunafunga na Busungu, mimi naikumbuka. Goli la kwanza anafunga Tambwe, goli la huku, la pili anafunga jioni Busungu huku.
Tambwe kwa kusini.
Yule mwaka mwingine, mimi nasema ule msimu ule alikaa benchi hakudaka tena, akaonekana kwamba huyu kauza mechi.
Ah, wewe unasema kwa mwaka ule mpaka
Hapo kuna kitu nataka niongezee kama nitaruhusiwa.
utakuja.
Okay.
Au sije ukakisahau kitu gani?
Kuna kauli kaongea huyu bwana, lakini sitaki nichimbe sana, ila mimi nataka moja tu nimkumbushe. Ile 2-2 mzunguko wa pili iliondoka na mtu. Anasema wana moyo hawajawahi kufukuza mtu kwa ajili ya matokeo ya Simba na Yanga. Lakini ile 2-2 ile kesi anageuka, anarudisha mpira kwa kipa, ngoma anaiwahi, anatia kambani. Imeondoka na mtu. Hebu niambie ni nani?
Nataka nimjibu.
Niambie kwanza ni nani, mchezaji gani?
Huyo ni Hassan Kesi. Na kwa nini, ngoja, na kwa nini ilikuwa hivyo?
Sasa kwa nini umesema hawajawahi kutoka mtu?
Kabla ya mechi Hassan Kesi kuna vitu alivifanya. Hassan Kesi aliambia sisi mechi tutakuchezesha, lakini ujue hii mechi ndio itakubakisha Simba, hii mechi ndio itakuondoa Simba. Umenielewa? Kwa watu wamemchezesha Hassan Kesi tayari kukiwa na taarifa zake. Na kutokea hapo Hassan Kesi alichokwenda kukifanya, anageuka huku, wewe huwezi kumpa kipa, unampa pale. Kipa unampasia forward, unasema umempa kipa au unaongopa? Wewe unamwekea forward kwenye njia, unasema umempasia kipa.
Kampa tena tena.
Yaani yule alikuwa na mapenzi ambaye azuri. Mimi nakutolea mfano mdogo, kuna mchezaji mmoja alikuwa anacheza Yanga, Tegete. Tegete ana mapenzi na Simba, lakini alikuwa akikutana na Yanga na Simba anatupia. Ukimwambia mtu huyu bwana mtu wa Simba, mtu anakataa. Akwambia huyu Yanga. Simba gani si anatufunga? Sasa mchezaji unatakiwa uwe kwenye staili zile, unatakiwa kuonyesha yale mapenzi yani ya wazi wazi. Wengi tumeona wachezaji wamepita Simba kwa na mapenzi Yanga wanashindwa kucheza mpira.
Lakini wapo Yanga pia wana mapenzi na Simba na wenyewe.
Aya, na swala la ajibu.
Wapo Yanga wengi mimi nilikuwa najua na mapenzi ya Simba, lakini mpira walikuwa wanacheza.
Swala la ajibu. Ajibu anasema watu katoka Yanga, katoka Simba kaenda Yanga. Alipotoka Yanga anaenda Simba, watu wanatukana. Matusi yalianzia kwao wanapokuja. Oh, tumekaa naye mtu, samahani lakini naongea. Oh, tumekaa naye mtu miaka miwili hatujachukua ubingwa. Anaondoka tunapata ubingwa. Huyu mtu ni aina gani? Bora aende huko huko. Sisi na sisi tunaongea vile vile, maana toka aje jamaa hatujachukua sisi ubingwa.
Sasa uchukua ubingwa kwa timu ipi?
Sasa narudi lazima tuongee na sisi kama mlivyokuwa mnaongea, labda ni kweli mimi sijui.
Eti wewe unachukua ubingwa unamtegemea Ajibu peke yake. Ajibu atafanya nini sasa?
Maneno alitoka Simba, mashabiki.
Mkakopi na kupesti mkayatumia na nyie.
Na sisi alivyoondoka tukatumia kigezo kwa sababu
Ndo kazi yao kopi na kupesti yani.
Kwa sababu
mtu alikuwa Simba,
Hawajui kubuni chao.
umesikia?
Simba hawajachukua ubingwa toka ajiunge na Simba.
Umesikia? Ndio maana mimi nawaambia Yanga siku zote, unaweza ukachukua Ajibu, hata huyo Niyonzima unaweza kumchukua. Sawa, lakini Niyonzima akiwa peke yake hawezi kufanya kitu, umenielewa? Ndio maana unaona Simba pale Niyonzima kaja kaonekana ni mchezaji wa kawaida. Kwa nini? Kuna wachezaji wengi wana viwango, lakini mchezaji yote anapoenda timu ambayo haina watu lazima ataonekana ni bonge la mchezaji, yani star. Kwa sababu ukimtoa yeye unamweka nani? Hebu nimuulize mfano mwaka jana pale Yanga, umtoe Ajibu anacheza nani? Pale mbele Ajibu akae nje kabisa, hata mechi 6 asicheze, anacheza nani?
Swali lake linajibika vizuri sana. Tena linajibika vizuri, lakini anataka kunipoteza pointi yangu.
Kwamba
Mimi nimemwambiaje? Yale maneno ya kwamba bana Ajibu huyu mchezaji ana gundu yalianzia wapi? Maana umesema tumemtukana, lakini yalianzia wapi?
Hayo maneno ya wauni, wewe uliwasikia watu wameongea
Sisi
ngoja tuende kwa mwanadada kwanza.
maneno ya wauni.
Mwanadada, katika ufafanuzi wa Bwana Method hapa alikuwa anasema moja ya vitu ambavyo vinawatofautisha wao na nyinyi ni kwamba nyie hamshangilii kama wao. Wao wanashangilia mwanzo mwisho. Kwa nini hamshangilii?
Amna. Sisi unajua katika timu yenye mashabiki wenye nguvu. Yaani wenye nguvu afu wanajiamini, Simba. Simba wana mashabiki wenye nguvu afu wanajiamini. Ukizungumzia mpira wa Tanzania, Unazungumzia Simba na Yanga, watu watakuelewa zaidi. Yaani Simba na Yanga ndio mpira ambao yote ni ligi na tunacheza ni ligi. Lakini Tanzania inasimama ukicheza mpira wa Simba na Yanga. Yaani kote hapa tulii panakuwa vurugu vurugu, yaani kila mtu masikio yake anasema Simba na Yanga.
Ila Yanga wanazidi nyinyi kushangilia, ni kweli?
Amna. Yanga hawa kushangilia?
Hawana jeuri hiyo.
Hapana. Waoga sana. Waoga, waoga mno. Yaani Yanga ni waoga mpaka saa hizi, yaani namshangaa huyu ana sijui nguvu amezipata wapi.
Ana roho ngumu sana.
Sijui nguvu amezipata wapi.
Bwana Ngasa, unapokea ushauri kwamba polisi waje wengi, magari ya washawasha yawe mengi, kwa sababu mtafanya vurugu baada ya kufunga goli na Molinga?
Mimi nafikiri hivyo wanavyoongea yeye vije kwa upande wao wa pili, kwa sababu mpaka sasa hivi wanachama wengi na mashabiki wengi wa Yanga hawakubaliani na mwenendo wa Yanga ulivyo. Hawakubaliani kabisa. Sasa huyu anajifariji, lakini mimi naamini siku hiyo wao ndo wanaweza kuvunja mpira, kwa sababu kama tushampiga 3 half time tutakuwa watu hawaelewani pale. Boniface yule tunaona leo anamuongelea anamfurahia, subiri baada ya tarehe 4 wewe utayapata majibu.
Mzee Mkwasa
Yaani utapata majibu vizuri, kwa sababu yani huyu uwezo wa kumpiga goli zozote mimi ninao. Kwa sababu ninaamini kwanza huyu atakuja kuzuia tu. Jeuri ya kushambulia huyu hana.
amesema ana Molinga.
Molinga nani bwana?
Na ingekuwa na
Molinga si huyu tunamuona hapa anafanya vitu gani? Leo pasi ngapi anaekewa zamani anashindwa kufanya vitu. Hivi Molinga kule kamsimamisha na Kagere, hivi East Africa watu watakuelewa? Umweke Molinga hapo, mimi mfano wewe una timu yako. Tunaweka Molinga pale, Kagere pale. Unachukua nani?
Bwana, wewe ungemchukua nani?
au muongeze na mwingine tu.
Ngoja tumuulize huyu.
Bwana, mimi nitamchukua striker ambaye anafunga magoli ya kuisaidia timu.
Mbona maelezo mengi?
Nikisema striker ambaye anafunga magoli ya kuisaidia timu, unakuwa unanielewa ni nani.
Nani huyo?
Ni David Molinga Falcao Ndama.
Meddie Kagere ana goli ngapi muulize mpaka sasa?
Okay.
Naweza nikakuchambulia hata goli mbili alizofunga Molinga, umuhimu wake ni nini. Kaanza kufunga kwenye mechi ya Polisi Tanzania na Yanga. Yanga tulikuwa nyuma kwa goli 3-1. Molinga kafunga goli mbili ambazo zilisaidia Yanga kupata pointi 1 kwenye ligi, kwenye ule mchezo.
Nakumbuka. Ndio.
Molinga anakuja kufunga dhidi ya Alliance. Anafunga goli ambayo Yanga inaipa pointi 3. Ni magoli muhimu yote. Si unanielewa vizuri? Tuishie hapo maana nikiendelea sifa zitazidi, anaweza sifunge hata tarehe 4 kama akisikia sifa zote tunazomsifia. Lakini Meddie Kagere. Meddie Kagere kafunga goli 9, lakini angalia penalti kapiga ngapi? Timu inaongoza goli 3, ndio anakuja kufunga goli. Timu inaongoza goli 4, ndio anakuja kufunga goli. Huyo sio striker wa kuisaidia timu.
Jennifer, bwana so striker Kagere.
Ni huyo ni mshereheshaji wa ushindi, yani mshereheshaji, sio striker.
Unajua Meddie Kagere. Meddie Kagere ni Molinga 10.
Do.
Yaani ukimzungumzia Meddie Kagere ni Molinga
Kwa mimi
Hivi striker ambaye katoka Kenya mfungaji bora, kaja Tanzania mwaka jana mfungaji bora, mpaka sasa anaongoza.
10.
Ukienda kwenye timu yake ya taifa ndio mfungaji anaongoza kwa kufunga, alafu unasema isaidii timu. Hivi wewe sasa
mimi nikiambiwa nimpe jina Kagere, ni yani ni mtu ambaye anasababisha timu isherekee yani baada ya kufanya kazi.
umeamini nimekwambia ni watu wa propaganda eh? Umeamini kama watu wa propaganda watu hapa eh? Hivi kweli kabisa Yanga sasa hivi pale Kagere kwamba GSM bwana nataka kumchukua Kagere, wewe umtaki Kagere. Pale anasema namchukua Kagere namweka hapa.
Unajua kumtaka sio kama anaweza nisimtake. Naweza nikamtaka lakini nikaharibu kiwango chake.
Asume tuambia bana amesemaje?
Atacheza namba ngapi Yanga? Anamweka nani benchi?
Ana namba pale.
Eti hana namba.
Hawezi kumweka Molinga benchi yule pale.
Bwana Molinga ana nani? Kagere ana namba kule kwa sababu
Molinga wewe
Kumchukua mimi
Molinga yupo.
ngoja, Molinga wewe anayemuongelea.
sikatai.
Kafunga penati. Yaani forward anafunga penati na faulu. Yaani kama kuna goli amefunga la move labda goli moja tu. Huyo katika hizo goli zake 4, kama kafunga la move hili moja.
Katika magoli yake 4.
Huyo Kagere anamuongelea yeye. Mwambie Kagere katika magoli 9 amefunga la penati moja tu. Mwambie hataji jingine la pili la penati mechi gani kafunga? Kama penati juzi kapiga Dilunga, sio Kagere.
Hiyo penalti mbili katika mechi gani na mechi gani?
Moja.
Penati moja tu Kagere.
Soka
Kuna
Una uhakika
penalti moja tu.
moja tu ndo kafunga.
ni zidi ya mechi gani? Sasa hapa ndo tunakwenda sasa kuangalia ni nani yuko sahihi.
Tumecheza na Mtibwa.
Penalti moja.
Tumecheza na Mtibwa kafunga goli la kawaida.
Yeah.
Sawa.
Ningeomba tu nitajie mechi moja kwamba kapiga
Naomba nikusaidie, kafunga kwenye
Ngoja, hebu
penalti moja
Biashara United.
ngoja kwanza.
dhidi ya Biashara.
Mimi ndo ngoja basi, ngoja.
Tanzania wanacheza.
Mimi ndo mwenyekiti, mimi ndo mwenyekiti,
Msikilize.
Msikilize mwenyekiti ndo yule.
mimi ndo mwenyekiti, mimi ndo mwenyekiti.
Sawa mwenyekiti.
Kikosi chako ambacho unajua bwana, ukiona ile lineup imetoka unasema sasa hapa mimi nitakaa dakika 90 kuangalia mpira.
Sawa.
Kikosi chako.
Kikosi changu kwanza golini kabisa nikimwona Faruku Shikalo.
Tuanze golini. Shikalo. Ndio unamwamini zaidi kuliko Kabwili na Metacha.
Shikalo na umeniambia kikosi utakachokiona. Wote nawaamini, lakini nikimwona Shikalo yuko golini nakuwa
Ndio anakuuliza. Unayemwamini zaidi yani.
Una amani.
sina wasiwasi na nakuwa na amani pia.
Haya. Kulia
Namba 2 kulia Juma Abdul.
Juma Abduli.
Namwamini kupita maelezo.
Hachezi lakini hata leo hajacheza kwenye mechi ya Prisons.
Umeniambia nikiona kikosi ndio maana kutajia Juma Abdul. Namba 3 nikimwona Marcelo. Ni kijana ambaye namkubali sana Marcelo. Japokuwa hana nafasi kubwa sana ya kucheza, lakini nikimwona huwa nakuwa na amani kwa sababu kuna vitu anavyo. Lamine Moro, Kevin Ondani.
Katikati hapa wawili. Okay.
Kagoma wewe anadai.
Papishi Shimbi kwa sababu kashakuja karudi, Haruna Niyonzima.
Mbele pale.
Balama Mapinduzi acheze 7, nambari 7. Nambari 9 Papa David Molinga Falcao
Okay.
No.
acheze namba 9. Nambari 10 wa hapa namba 10 pananichanganya maana kuna watu ambaye napenda sana pana watu wengi.
Wengi.
Lakini kwa sasa hivi nitapenda acheze Tark. Kama ataweza kucheza namba 10, acheze namba 10 ili PS11 Patrick Sibomana amalize nambari 11.
Tarik Saif.
Mimi nafikiri kama kikosi kitakuwa hicho. Yaani kwa kweli
Asubuhi tu.
mapema. Zikifika dakika 30 Mungu mkubwa.
Ana moyo huyu.
Bwana, hiki kikosi cha huyu jamaa wewe unakionaje?
Yaani kwanza nimeangalia hao watu waliowataja.
Unatishika?
Kwanza kama kwa Juma Abdul kutoka uchochoro sana. Alafu tukirudi kwa huko huyo Marcelo ndo kabisa, kwa sababu sio mechi moja wala mbili. Hilo wazi linaonekana. Alafu huyo Sibomana anayemtaja akikana Kapombe shughuli imeisha. Huyo Molinga anayemtaja pale katikati acheze Erasto, acheze Pascal, acheze Santos, shughuli tumemaliza.
Amna kiani tumemaliza.
Yaani hamna, tukija hapo katikati ndo balaa. Kuna Shibobu, sijui kuna Mkude, sijui kuna Chama, sijui nani hata nimweke. Ukija huku kuna Dilunga, kuna Kagere, kuna Miraji, eh?
Unajua
Kuna Gerson Flag. Yaani mimi sijui kumpanga, kuna Ibrahim Ajibu, kuna Deo Kanda.
Yaani ni hawana pa kupenyea.
Utakuja kupanga, lakini kwa sasa twende kwenye mapumziko kidogo, afu tukirudi hapa tuje tusikie na kikosi cha Simba kitakuwaje kwa mashabiki wenyewe wanapokitaka. Haya, tumerejea mara baada ya mapumziko hayo mafupi na bado tunaendelea na joto la watani wa jadi. Hapa kila mmoja anajinasibu kutokana na timu yake jinsi ambavyo yeye anaona itashinda. Mpaka sasa haonekani mtu yote ambaye ana hofu na hiyo mechi. Kila mmoja anaona kwamba yeye ndo ataibuka mshindi kwenye hiyo mechi na vikosi ndo vilikuwa vinatajwa. Sasa tukapate cha Simba kutoka kwa bwana Abdillah Ngasa. Unasema una watu wengi hujui hata mpange nani. Lakini sasa ndo umepewa jukumu kupanga wewe hicho kikosi.
Sielewi nimpange. Nimepewa jukumu, nampa golikipa, nampa Tanzania wani Aishi Manula. Mbavu wa kulia nampa Shomari, mbavu wa kushoto nampa Shabalala. Erasto Nyoni, Pascal Wawa. Hapa juu anamaliza Mkude. Anamaliza Gerson Fraga, kule anamweka Mkude pembeni. Katikati hapo unamweka Chama, namba 8, 9 unamweka Kagere, 10 unamdondosha Shibobu. 11 unampa Dilunga kwanza wakimbize kimbize. Wakati huo kwa sababu ndo za kumwaga. Yaani hata hujui maana kuna Ajibu, kuna Miraji, kuna Deo Kanda. Yaani hatari tupu, sio mweke nani.
Line up imetoka ndo imetoka kama ambavyo wewe umeongea. Unaona kuna kama goli ngapi hivi?
Da. Yani kama mpaka half time bwana, kama sijampiga mbili. Mimi nashuka jukwani half time naenda zangu nyumbani. Sijampiga mbili, mimi nashuka jukwani naenda nyumbani.
Bwana Abdillahi, hapo hapo kabla sijaondoka kwako, kuna taarifa hizi tuambie kama ni kweli kwamba magrupu mengi ya hizi timu za Simba na Yanga huwa wanawasaidia sana kamati za ufundi. Yaani watu wao wenyewe wanajichanga changa, wanaenda kwa babu, wanaweka mambo sawa kwa ajili ya timu ishinde. Vipi kwenye kundi lenu mnapiga piga kidogo mambo?
Sisi bwana tunaiamini timu yetu. Ukiwa na timu ya ambayo una uhakika nayo ndio utahangaika na hivyo vitu. Sasa una timu kama kina Deo Kanda, kina Miraji, kina Shibobu, kina Mkude, kina Medi Kagere, kina Dilunga, unaanza kuhangaika Kalume kwa sababu utaenda kumpa mganga hela ya bure wakati ushindi upo. Sasa kwa nini upeleke hela ya bure?
Sasa ukiwa una uhakika sasa na timu yako ndio unaenda kujaribu kufunika funika. Hivi Yanga mimi naenda kumfunika mchezaji gani yani ananisumbua mimi kwenye kichwa changu? Naenda kumfunika nani? Mimi Yanga nikwambie ukweli, Yanga nilikuwa naiogopa. Yanga ile kipindi kile ya Plujim. Fuadi Donald Ngoma, kuna Chilwa, kuna huyu nani huyu ambaye sasa hivi yuko Morocco huyu Msuva. Mimi Yanga ile sikudanganya nilikuwa naiogopa. Kwanza hata mpira nilikuwa natafuta sehemu kuangalia. Yanga ile ilikuwa iko vizuri. Lakini sasa ndio wenzetu wakabomoa timu, wameshindwa kumtumia tajiri vizuri, timu imebomoka, sasa hivi wanaungaunga. Sasa kama ile yenyewe na kwa Simba yenyewe ilikuwa jasho linatoka, leo nije kumuogopa Molinga? Mchezaji ambaye hana madhara kabisa yani. Mimi sioni madhara ya Molinga.
Hata maajabu hana kabisa.
Hana maajabu kabisa.
Yaani hana maajabu kabisa.
Yaani hata yeye huyu mwenyewe wanaangaziwa kimwangalia kule kwenye TV. Siku hiyo taifa anza kumpigia makofi.
Bwana Method Chengu.
Naam.
Bwana wewe Simba hujaona mtu akwenda kumfunika funika kwa babu kidogo ili asilete shida?
Kisema ule ukweli, mawazo hayo sina. Kwa sababu nikiangalia hata kwenye kundi pia nafikiri na wenyewe, yaani mimi nikiongea nawakilisha.
Wewe una kwenye kundi lenu Okay.
Hakuna mchezaji Simba kumfunika kwa sababu ni timu yenye wachezaji wa kawaida sana.
No.
Sana. Yaani leo ukiniambia bana tunakutanisha na Tanzania Prisons, roho yangu inadunda, najua da hapa kazi ninayo.
Du.
Lakini unanikutanisha na Simba. Simba ni timu yenye wachezaji wa kawaida, lakini wenyewe sasa wanajiona yani wanaweza, lakini hautaamini tarehe 4.
Du.
Mimi nakwenda half time, kipindi cha kwanza kimemalizika, sijampiga Simba goli 2.
No.
Hakika siku hiyo itabidi ni change jezi, nitulie tu, najua hii game ishanishinda.
Unajua sasa kama wanakopi na kupesti.
Kama hujashinda goli mbili.
Sijashinda goli mbili.
Yaani goli moja utakuwa unasikitika sana.
Na nitaamini kweli uchawi kwenye mpira upo. Kwa nini sijamfunga goli 2 timu nyeupe? Nyeupe kabisa. Kwa nini? Kuna sababu gani? Na lazima nitahoji, jamani, kwa nini hatujapata goli 2 hata moja kwenye timu nyeupe kama hii? Tumecheza mechi ngumu. Kwa nini tunakuja kwenye timu nyeupe kama Simba unashindwa kupata matokeo?
Jennifer, weupe.
Mimi naomba huyu baada ya tarehe 4 umuite aje tena.
Bwana Jennifer, nyewe weupe sana. Yaani hadi half time hajapata goli ataamini kweli uchawi upo.
Unajua nikwambia kitu? Kuna leo unasema uongo wa mganga nafuu ya mgonjwa. Huyo anawatia moyo washabiki wenzake. Na kama nitamuona mwenyewe kwa sababu waliokuwa wengi mashabiki wa Yanga, waliokuwa wengi wanasema wengi wataenda kwenye vibanda umiza. Kwenye vibanda umiza watakuwa hawajavaa jezi za Yanga. Sasa namshangaa huyu, ndio maana nakwambia ana moyo.
Sababu anajua kinachokuja kutokea.
Yaani ni anajikaza atafanyeje? Yaani anajikaza. Yaani nakwambia haoni. Haoni hapo akimwambia mtu akaja akamwambia na uwezo wa kumfunika Meddie Kagere asione mpira kama kipofu. Huyu atatoa, yani atauza kila kitu chake akampe yule mganga amfunike. Walishangaa tu Santos kufunga goli na Ruvu hapa. Akasema beki anafungaje goli? Hajui kama ni ubora wa timu, hajui kama ni, anasema beki anafunga goli kweli?
Ni mfumo wa timu.
Walishangaa. Sasa wanasema waone mtu wa kumfunika wakati wameshangaa Santos kufunga goli. Ah, wewe una moyo kijana.
Mimi nataka nimwambie huyu bwana, kuna watu muhimu sana wa Yanga. Ni wanachama Yanga na wamecheza mpira Yanga na wanaujua mpira. Ila sitaki kuwataja majina. Lakini mpaka hii mechi ya leo na ishi ya mwisho, mmoja wakati natoka nyumbani, ananiambia rafiki yangu sisi tarehe 4 sijui. Labda itokee miujiza ya Mungu. Lakini kwa timu hii na Simba sijui. Sasa namuona jamaa
Sio kwamba ana hofu huyo mtu.
Unajua, ngoja nikwambie. Mpira ni mchezo wa wazi, yani hauna uongo uongo. Yaani unachezwa wazi na kila mtu anauona. Alafu unajaribu kuangalia timu yako, alafu unajaribu kuangalia na yule unapambana naye. Kwa mfano sisi Simba wakati tunacheza michuano ya kimataifa mwaka jana mpaka tunafuzu. Sisi tumecheza mechi na Nkana mpaka tunavuka, tunaingia kwenye makundi, tunapangwa na zile timu. Yaani unaenda uwanjani lakini unaenda 50-50 kwa kuwa unajua nini? Naenda kupambana na timu ngumu. Lakini mimi nakwambia, mimi mechi zote za Yanga, yani mimi naanza kunywa bia kabla sienda mpirani kwa sababu yani nina raha. Yaani mpaka watu wanashangaa bwana utashindwa huko mpira. Naambia nani? Kwa timu ipi? Naenda na walijitahidi mechi ya kwanza mwaka jana. Wakapaki basi. Au sema mechi ya pili akajua huyu kocha atarudi na mbinu zile zile. Na kweli akarudi na mbinu zile, tukamgonga vizuri, tukatulia. Ndio kinachokuja kutokea sasa safari hii. Sasa safari hii yani Zahera amewasaidia sana kiukweli. Amewasaidia na Mungu amemsaidia, ameondoka kwa magoli machache. Lakini kinachoenda kutokea tarehe 4 kitakuwa historia.
Wanasema timu za Simba na Yanga zinapokutana, anayekuwa mbovu wakati mwingine anaweza akashinda. Wewe unaamini katika hilo?
Huo mpira huo wa zamani. Yaani mpira wa kisasa, wewe ukiwa na timu mbovu na timu mbovu tu. Leo huwezi kuniambia eti Simba akamfunge Barcelona. Hakuna mpira wa kuungaunga.
Hawezi kwa sababu Simba ni mbovu.
Ngoja nikwambie mfano mdogo. Umeona Liverpool? Wana timu bora. Umeona wanachokifanya EPL? Wanamgonga kila wanayekutana naye.
Kwa ndo wafanisha na Simba sasa?
Simba timu nzuri. Kwa sababu hata hao wanakuja kucheza na Simba. Hata nyinyi mnapowahoji unawasikia Simba ni timu nzuri, tunaiheshimu Simba. Wewe umemsikia kocha kasema anaiheshimu Yanga? Kocha Prison umemsikia kaongea maneno. Lakini juzi kocha nani umemsikia? Mecky Maxime alikuwa mbishi, baada ya mechi alikiri. Alisema kiukweli Simba wako juu. Hatuna uwezo, wachezaji wangu wamejitahidi kadri ya uwezo wao. Tunashukuru Mungu kwa matokeo yaliyotokea. Kila anayecheza na Simba akimaliza lazima azungumze ukweli. Yanga umemsikia kocha gani anaongea na hofu? Tena kila mtu anajipanga kachukulie pointi Yanga. Leo si Mungu kawasaidia. Kuna zile mbili za mwisho.
Bana, Yanga mmekuwa kibonde, watu wanajipanga kuja kuchukua alama zao tatu.
Ndo maneno ya kushindwa kuheshimu mpira wa miguu. Unasema Yanga mbovu. Hapo ni moja kati ya kukosa nidhamu ya mpira wa miguu. Kwa sababu mimi lazima niongee ukweli, kuna Simba moja ambayo ilitokea ya Patrick Aussems.
Sema mbovu, si unasema mbovu?
Kisema ule ukweli, wakati tunakaribia kukutana nao raundi ya kwanza, nilisema kabisa kwamba
Ile ya bila bila ile. Mpira unaanza unapigwa nje kwanza.
hii ya juzi
Bila bila.
Ya moja bila.
ya Patrick Aussems, bila bila bila
Hata ya kwanza.
Si ndio hiyo mpira umepigwa nje na ajibu ule mechi ya kwanza.
bila bila, ndio hiyo sawa sawa. Hiyo mechi kisema ule ukweli, ile siku hata tulivyokaa nikawa naambia watu hii mechi itakuwa ngumu, lakini hawawezi kutufunga kwa sababu hichi ni kikosi cheupe, ila tutapambana. Lakini wakati ule sina wakina Molinga, yani ni timu ambayo haina mipango ukisema kweli ikiwa uwanjani.
Cheupe jezi au cheupe hawajui kucheza.
Lakini ukiwa nayo nje, ukisikia labda mgeni tokaje sasa kafika nchi hii, alafu Simba na Yanga kesho, akisikia tambo za wana Simba, kisema ule ukweli, anaweza asiende hata uwanjani akajua hii mechi imeisha. Mbona naenda kushinda nikafanya nini sasa? Lakini ukienda nao uwanjani sasa, ukiangalia wanapocheza, ni timu moja ya kawaida nyeupe sana, ambayo mimi naamini kwa tarehe 4 Mungu akitupa uzima, Simba atachezea goli mbili.
Mapema tu.
Hivi David Molinga na Makambo pale nani zaidi?
Goli mbili. Kwa sababu Molinga hawezi kutoka uwanjani bila goli mechi ya watani.
Mfano Molinga na Makambo pale.
Alafu pia tumemsajili mchezaji ambaye huyu jamaa ni mtaalamu sana kufunga kwenye dabi. Wanamjua kwa sababu wanamfuatilia. Siwezi kuongea sana, siwezi kuongelea sana hilo swala.
Si umtaje? Nani hapo?
Siwezi kumtaja kwa sababu
Watamfunika hao.
Unaona?
wanaweza wakamfunika kwa sababu
Unaona sasa ndio imani zao hizo zilikolalia, ndio mpira wao huo.
Ndugu mwandishi, mimi naona huyu ni shabiki wa Molinga.
Ndio umeona kazunguka karudi sasa kwenye imani zao.
sio watu wazuri.
Huyu ni shabiki wa Molinga.
Tunakwenda sawa, tunakwenda sawa. Ile Simba ilopita, msimu uliopita nilikuwa naihofia kwamba sasa hii tutakwenda kutumia nguvu. Lakini sio kwa Simba hii. Simba ambayo imetoka na tambo kubwa, next level, next nini, yani maneno mengi, yani hawa watu wana maneno mengi sana, unajua sana kubuni maneno. Lakini cha ajabu wamewashangaza hata mashabiki wao. Timu imewashangaza mashabiki. Nyie wote mnajua hapa kilichotokea klabu bingwa barani Afrika.
Kwani nani anaongoza ligi? Kwani ligi anaongoza nani?
Niache kwa nipe nafasi ya kuongea. Huwa nakupa sana nafasi ya kuongea. Next level imeshia wapi? Imewashangaza mashabiki wote. Hata mimi mwenyewe nilishangaa. Nikasema hivi kweli ubunifu wa maneno unatoka wapi?
Ndio matokeo ya mpira.
Tatizo maneno ni makubwa kuliko timu.
Bwana, ngoja kwanza. Tulipata nafasi ya kuzungumza na Ismail Aden Rage, najua yuko Tabora kule, ndio nyumbani kwake, na kipindi alikuwa mbunge kule.
Yes. Ndio. Ndio na ile clip.
Sasa amehojiwa kidogo. Hebu tumsikilize Aden Rage, yeye anasemaje kuelekea kwenye mechi hii.
Viunga ya Kariakoo. Sahau kuhusu mambo yote yaliyotokea.
Kapipi bwana, wewe unauliza swali kama vile mtu uko Uarabuni anauliza tende nitapata, wakati unajua obviously tende Uarabuni zinapatikana. Timu ya Simba kwa sasa hivi nawaonea huruma sana ndugu zangu watani wangu wa Da Young Africans kwa ile lineup, na hakika atakapopanga listi mwalimu safari hatataja majina, ataandika tu kila mtu achukue namba 1 mpaka 11, kwa sababu sioni timu yoyote katika Premier League itakayoweza kuizuia Simba kwa hivi sasa. Simba wako vizuri sana. Kikubwa ambacho kitaweza kutuletea ushindi mkubwa ni wapenzi wetu na wanachama wetu wajitokeze kwa wingi uwanjani. Hiyo ndio uchawi mkubwa wa ushindi mkubwa wa Simba. Baada ya wachezaji kucheza, wanachama na wenyewe wanasaidia sana na washabiki kuifanya Simba wacheze kwa uwezo wa hali ya juu. Na labda nichukue wito huu kuwaomba TFF, kama kuna wachezaji wa Yanga ambao usajili wao haujakamilika, sisi hatutaki wapate kisingizio. Namwomba Rais Karia na kamati yake ya utendaji wawaruhusu hao wachezaji wao wote wanaotaka, kwa sababu Simba najua iko imara, pamoja na kwamba kocha Aussems hayupo, lakini kocha aliyekuja pia ni mzuri zaidi kuliko Aussems. Aussems alikuwa anachoweza kitu kikubwa kuifundisha Simba ni kuchezea mpira pale katikati na kucheza defensive game, tofauti na kocha huyu kocha wa sasa anafundisha jinsi ya kufunga magoli, na ndio maana unaona katika muda mfupi huu timu zinaadhibiwa sana. Sasa Yanga wakipata bahati siku ya tarehe 4 kama si 7, wallahi sijui itakuwaje. Mimi nawaomba sana sana wapenzi wale ambao wana pressure, wana ugonjwa wa moyo wasiende mpirani. Hali ni mbaya kwa Yanga. Kwa hiyo sasa hivi mechi za Simba, wanachama na wapenzi wa Simba wanakuja wengi. Yanga wameshakata tamaa, wengi hawaendi uwanjani. Kwa hiyo kwa imani ambayo tunayo, nina imani kabisa tutaweza kucheza vizuri zaidi kuliko wenzetu wa Young Africans. Halafu lazima nikwambie ukweli Kapipi, wewe mzoefu katika masuala ya michezo na kuelewa sana. Kwa hali ya sasa nilivyoiona na timu ya Yanga itawachukua karne moja kuifunga Simba. Karne nzima. Sioni mahala popote. Acha mchezo bwana.
Jumamosi ya Januari 4 itakuwa ya tofauti kabisa.
Haya, Mzee Rage huyu anasema Yanga wakipambana sana wanafungwa 7 na mpaka waje kufunga Simba itachukua karne nzima. Sijui kama unajua idadi ya miaka inayotimiza karne ni miaka 100. Kabla sijaenda kuwasikiliza na mashabiki wengine wa matawi mengine ya mpira wa Simba na Yanga, unakubaliana na Mzee Rage kwamba mna goli zenu 7 na itachukua miaka 100 kuifunga Simba?
Kwanza sikubaliani naye. Alafu kuna vitu nimevisikia, nimemuelewa, nimevisikia, nataka nivifafanue.
Umemuelewa?
Kuna kitu kimoja akakiongea kwamba naomba mashabiki wenye pressure wasiende uwanjani. Ule ni ushauri sawa, lakini kuna kitu kasahau kushauri. Angewashauri pia mashabiki wake kwamba jamani, matokeo atakapokuwa sio tusingoe viti. Au hata angeshauri tu kwa upande, angejifanya kama anawashauri Yanga ili message ifike na huku, jamani ule ni uwanja wa taifa, tusingoe viti.
Kwa nadhani ule ushauri wa wenye pressure wasiende wameambiwa wao Simba.
Ushanielewa? Pale hajamtaja mtu. Yeye kasema tu mashabiki, mimi naongea kama nilivyoielewa.
Yanga kawashauri wa Yanga.
Ndio.
Unaona? Alafu kuna kitu kingine tena kimoja nimemsikia kwamba maana kocha huyu kaja na kila mtu kukutana naye tunamwadhibu. Kuna kauli, kuna mstari mmoja hivi siwezi kumsema msanii nani kaimba. Unaambiwa umepiga bomu mocho alafu unajisifu umeua. Ndio unapokutana na timu kama ya Arusha United. Unaipiga goli 6 alafu unaona unajisifu mimi ndo naweza. Unakutana na timu kama Lipuli, Lipuli ya msimu uliopita so hii. Unaifunga goli 4 unajisifu umeifunga. Lakini ulikutana na Tanzania Prisons ukashindwa kuifunga kwenye uwanja wako wa nyumbani.
Kwa hiyo kazi anayo, goli 7 hakuna.
Goli 7 hakuna, goli 2 hakuna, goli 1 hakuna. Cha msingi tu amekosea sana, angerudia tena kwamba jamani tusingoe viti. Hicho ningemuelewa zaidi kwa sababu ni tatizo la kila mwaka.
Yaani hiyo ndo point yao moja tu walikuwa nayo basi.
Ni tatizo la miaka yote kungoa viti.
Bwana, ngoja kuna mashabiki pia kule mtaani na wenyewe wametoa maoni yao mbalimbali kuelekea kwenye mechi hiyo ya Simba na Yanga. Wao wanasemaje? Tunakwenda kuwasikiliza alafu tutarudi hapa tuone hapa studio wanasemaje.
Sisi kama Yanga tumejipanga, yani kivyo vyote vile. Sisi kama Yanga tumejipanga 100% kwa 100. Kwanza wasitegemee kama ile ya mwaka jana kusema kama Yanga na kikosi kibovu, hiyo afute. Yanga tumejiandaa kwa matokeo.
Yaani nahisi kama hata serikali yenyewe yani vile viti vitolewe. Viwekwe viti vya vyuma kabisa. Kipigo nacho kwa Simba. Yaani kwa kweli yani watatawanyika wote wale. Sisi wanatuita omba omba sawa, tumekubaliana nayo. Lakini wasitegemee mteremko, kitu ambacho hakipo kabisa. Kwanza tumesajili vizuri. Nafikiri Nyonzi mwanamjua, akipo uwanjani, udambu yake anamjua. Unaona? Wapo pale mastweka wazuri tu, sio Yanga ile yani wanaoidharau dharau. Wasije wakafikiria kusema hey, matokeo ya nje akasema tunaenda kuwafunga, kitu ambacho hakipo. Sisi Yanga tumejipanga, tena tumejipanga vizuri sana. Tena ikiwezekana yani wanajangwani tujae. Yani tujaze uwanja, tunajiamini kama wanavyojiamini nje ya uwanja.
Hebu tupe picha, ni aina gani ya kipigo ambacho kinakwenda kutolewa siku hiyo?
Yani magoli mawili tu yanatosha. Sawa. Yaani goli moja atafunga yule bouncer wetu yule Molinga. Molinga lazima tupie. Sawa. Yaani afu la pili atakuja kufunga yule Mchimbi ambaye ni mpya. Lazima atupie. Wenyewe wanatujua Yanga tukiwa vizuri. Wanatujua kabisa, na ndio maana Simba wanaweweseka. Mpaka dakika hii Simba wanaweweseka. Sasa sisi tumejikamilisha.
Mimi kwanza najitambulisha kwamba naitwa Sefu Rashid Kobero, mwenyekiti wa tawi la kasi ya Simba Temeke Sandali. Mimi ninachosema kwamba safari hii Yanga wameumia kwa sababu tumeweka watu vifaa pale, na vile vile huyu bwana Matola tumemuita pale kwa kazi moja, na huyu kocha aliyokuja vile vile wanaendelea na Matola. Kwanza ni kijana na mfumo wake unaonekana kabisa kwamba uko vizuri. Kwanza juzi tumeonyesha mfano tu kupiga watu 6. Umeona bwana? Kwa hiyo pale sisi tumejikamilisha na hatuna wasiwasi nao Yanga, kwa sababu Yanga sisi kwetu ni watoto wadogo sana. Ijapo wanajitapa na nini, lakini sisi kwetu bado wanasubiri sana. Kwa sababu sisi Simba tumejikamilisha na kikosi chetu kikubwa. Yaani tunajiamini Simba tuko vizuri. Kwa hiyo wao Yanga wakae kama wanavyokaa, lakini sisi kwetu tuwae tunawapiga tu hiyo tarehe 4 mwezi wa kwanza. Yaani wale chakula chetu. Kwa hiyo wao wasijitambe kwa sababu kwamba eti wao wanatupiga sisi au sijui tuna kocha gani sijui nani. Sisi kocha tuliokuwa naye tunamwamini na ametoka kule, sisi tumemuita hapa kwa kazi maalumu ya kuwafunga Yanga tu.
Mimi nautazama naona ni mchezo wa kawaida kwa sababu Simba sasa hivi sio Simba ile. Hii Simba sasa hivi ni Simba inayokwenda na mwendo kasi mpya ambao yenye malengo na matarajio, na tumetengeneza timu ambayo ya kushindana. Kwa hiyo sisi kama Simba Sports Club, mechi ya tarehe 4 sisi ni mechi ya kawaida kwetu, na tunaamini kabisa kama hawajafungwa goli nyingi safari hii ndio watafungwa goli nyingi.
Ni kitu gani ambacho umekiona wewe kina kushawishi kwamba uhisi kwamba siku hiyo Simba itafunga bao nyingi? Kama msimu uliopita hakuna mechi ambayo mlicheza na Yanga mkamfunga hata bao tatu. Ni kipi kinakushawishi sana kuona kwamba sisi siku hiyo tunampiga Yanga bao zaidi ya 2?
Unajua kinachonishawishi mimi, timu yangu ilikuwa inacheza lakini ilikuwa haina spidi. Timu yangu tulikuwa tunacheza show game, lakini ufikaji wa Matola, mechi moja Matola tu mazoezi yake yamenipa imani kwamba timu ina spidi, timu inafunguka, timu ina uwezo. Kwa hiyo hiyo ndio ya kwanza inanipa imani mimi namfunga.
Unawaambia nini Yanga wanakutazama sasa kuelekea mchezo hapa? Hebu jimwambafai.
Mimi nawaambia wajipange. Wajipange waje kiushindani. Sisi tunakwenda kuwafunga, waje kiushindani, na tunahitaji kweli waje kiushindani, tucheze mpira. Hatutaki nini? Watengeneze timu, wakamilishe timu, hatutaki maneno. Wakifungwa, wafungwe, waseme oh, sijui kuna matatizo haya, sijui haya, wao waje, lakini sisi mwaka huu hii zamu yao kufungwa.
Nashukuru sana. Basi naomba umalize na majina yako.
Mimi naitwa Ali Saidi Mkobero, mimi ni katibu wa tawi la kasi ya Simba Sandali ambayo wilaya ya Temeke.
Asante. Mwingine.
Sandali pale Temeke kuna matawi mawili, moja la Simba lingine la Yanga. Na yote umeyaona na wote wamemchora mwenzake, huyu kamchora huku, huyu kamchora huyu. Tukianza na Abdullahi Ngasa, kauli ya mwanamama inawiana na ya bwana Method hapa kwamba mnafungwa goli 2 na katika magoli mawili moja atafunga Molinga.
Molinga.
Mbona kauli zao zinafanana fanana au tayari ndo kabla ya mechi imeisha?
Ndio maana nilikwambiaje mwanzo? Hawa ndo watu wa hivi. Kwa wameshadanganyana kwamba yule anakuwapiga 2, Molinga anapiga goli. Alafu mpira wao wa mdomoni. Sasa huo mpira haupo siku hizi. Hata huo uganga uloge wakati una uwezo. Ndio sasa ile unampa refa hela, si ndio? Ushinde. Alafu wewe forward hata kwenye penalty box aingie. Sasa yule refa ile goli analitoaje?
Kwa kumalizia, Jennifer, unawaambiaje Yanga?
Yaani unajua ndio kama Nimekuambia uongo wa mganga nafuu ya mgonjwa. Unajua Yanga wana hali mbaya sana. Yaani kiufupi wana hali mbaya. Kwa hiyo yani wana maneno ya kujifariji fariji, yani sijui kweli watakuwa wameenda kweli huko kama wanavyosema.
Bwana, kwa kumalizia, bwana Method Chem, wewe bwana uko peke yako hapa, kwa nakupaka muda kidogo malizia hapa ndo tunafunga hivi.
Sawa, mimi cha kuwashauri kabisa cha kwanza, jamani, ule uwanja sio wa Yanga, ule uwanja sio wa Molinga, ule uwanja sio wa Method wala wa mtu yoyote ule. Ule ni uwanja wa taifa. Ule uwanja wa kwenu nyinyi, wa kwetu sisi na wengine wote. Na vile viti ni kwa sababu ya watu wakalie, havihusiani kabisa na matokeo. Kwa hiyo matokeo ni lazima Yanga tushinde, mnyama anakufa tarehe 4.
Kwani matokeo yatakuwaje? Zile zile mbili eh?
Mbili mbili, goli mbili. Goli mbili. Goli mbili. Lakini katika goli mbili goli la Molinga lipo.
Lipo la Molinga.
Tuna uhakika. Kwa hiyo mimi nawashauri,
Jamani, anampenda Molinga.
Yeah.
sitaki waje wa panic tena wang'oe viti ugeuke uwanja wa masumbwi. Hapana. Twende tukaangalie mpira, tujiae, tukubaliane na matokeo. Kama ikitokea kwa bahati mbaya sana ambayo toka nizaliwa haijawahi kutokea nadhani, labda kama tukipata sare nitaumia sana. Hakuna siku nitaumia kama nikipata sare mchezo wa Simba na Yanga tarehe 4.
Kwa sababu unaonaje Simba labda?
Kwa sababu naiona hakuna Simba ya kawaida kama ya mwaka huu.
Asante sana. Bana, ni mambo ya tambo za Simba na Yanga. Watu wa Simba wenyewe wanakuambia kwamba ni uongo tu wa mganga, inakuwa nafuu kidogo kwa mgonjwa, anapata nafuu kutokana na uongo huo. Lakini Yanga wenyewe wanasema chonde chonde, watu wa Simba pamoja na wamiliki wa uwanja watengeneze wa vyuma, wengine na nini na nini, askari wawe wengi. Hizo ni tambo tu. Tarehe 4 haiko mbali, tutakutana pale uwanja wa Taifa na kujua nani ni nani kwenye joto la watani wa jadi. Kwa leo ulikuwa nami Pasco Kabombe, mpaka siku nyingine, kwa heri kwa sasa.